Mkojo wa ngamia na maziwa yake. Jambo la kwanza tupate kujua hii ni hadithi ya Mtume, wala si kauli ya daktari wala mwanasayansi au binadamu wa kawaida. Ni maneno yake Mtume, na Mtume haongei kwa hawa ya nafsi yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Anapokea ufunuo, anapokea wahi, haongei mambo ovyo ovyo tu. Na hii hadithi imo ndani ya Sahih Bukhari. Kuna baadhi ya watu walikuja kwa Mtume ambaye ni wageni wao katika maswahaba, wakawa wagonjwa. Walipokuwa wagonjwa wakamfuata Mtume akamwambia, Rasulullah, sisi ni wageni na tumekuwa wagonjwa na hatuna dawa. Mtume akawaambia, mnawaona wale jamaa wanaochunga ngamia wale, nendeni mkanywe maziwa yake na mkojo wake. Mtume anasema katika hadithi ambayo katika Bukhari, nendeni mkanywe albaniha wa abwaliha, maziwa yake na mkojo wake mchanganye munywe. Wale mabwana wakaenda wakanywa maziwa na mkojo, baada ya masiku kadhaa wakapona. Walipopona, hichi kisa ni kirefu, wakaona jamani, kumbe kuna biashara kubwa hapa sisi hatujui jamani, tunapiga lami hatuna kazi. Wakamuua ule mwenye ngamia bwana, wakaziteka ngamia zake nyara zote, wakazichukua wakaiba, na mke wake pia wakamchukua. Basi wakati wako safarini kule wamechoka, wamelala, ule mwanamke akajifanya amelala, akachukua ngamia moja akatoroka, akarudi kwa Mtume swalla sallam, akapiga ripoti na Mtume akatoa majeshi, wale watu wakaenda kushikwa. Almuhimu, hichi ni kisa kirefu. Sasa hii maziwa ya ngamia na mkojo wake inatibu maradhi yote iliyokuwa sugu. Inatibu maradhi ya kansa, maradhi ya kisukari, maradhi ya bawasili, maradhi ya presha, maradhi ya ngozi. Unajua ngozi, ukiwa na allergy ya ngozi haina dawa. Dawa ambayo unayepewa inaleta hasasia, inategemea chakula gani ambayo unakula, inakudhuru, inakusababisha wewe unakuwa na maradhi ya ngozi. Labda kuna nyama labda hufai kula, kuna samaki, kuna aina ya mboga fulani. Sasa hii dawa ukipewa kwenye duka ya chemist, ukipaka itaondoa ile, lakini ukila tena ile chakula ile maradhi tena inarudi. Lakini maziwa ya ngamia na mkojo wake inatibu kabisa.